Asante kwa kuchagua Special for You TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Yule bwana sidhani kama anatoka kwenye kumbukumbu za watu kwa sasa hivi.
Da, jamaa kweli yani.
Yaani unajua hata kama alikuwa anatunyonya,
Eh,
lakini alikuwa anafanya vitu vinaonekana
vitu vikubwa yani
vikubwa. Sasa ona wewe mwenyewe angalia ndani ya misimu, ndani ya miaka yake 5, lakini vitu ambavyo alivyovifanya,
ambavyo eh, eh.
Kikwete kakaa miaka 10 lakini hajaifanya vitu kama hivi.
Lakini ye miaka tena mitano tu yani kamaliza kila kitu yani.
5 tu. Kama, na hapo ndo yani kama angeendelea kwa miaka mingine 5.
Mm?
Yaani hizi bongo ingekuwa ni habari nyingine babu. Itakusaje na bwana alikuwa yani alikuwa alitukomaza kifupi yani.
Mazuri lazima yasifiwe kiakili yani.
Maana ile kauli yake ya kwanza kwamba aliingia madarakani akasema mpaka mwezi wa 7 watu watakuwa sharudi vijijini kwao.
Eh?
Watu tukamwambia haya ngoja tuone.
Eh,
Watu tukatambaa naye mpaka mwezi wa 7 huo, akaongeza tena mpaka mwezi wa 10, lakini bado watu tukaonesha ugumu tu, tukapambana naye tukavuka.
eh, eh, eh. Kwa hiyo ile ilikuwa ni akili moja ya kipekee ambayo haijawahi kutokea yani.
Tukumbe anatukomaza.
Sasa nikuulize swali,
Niulize
ni kitu labda wewe kitu kimoja ambacho unamkumbukia Magufuli yani.
kitu kimoja nachomkumbuka Anko Magu.
Mm. Chochote kibaya, kizuri kwako, kama kuna kibaya it's okay, kama kuna kizuri
Kwa kweli, siku zote mazuri ni mengi sana ambayo aliyofanya. Hata kama ni mabaya akafanya, lakini machache sana.
au sio?
Mimi sijui kama kuna mabaya, najua hayawezi kukosekanika.
Okay.
Lakini kwa upande wangu lazima nizungumzie mazuri.
Okay. So
Cha kwanza yule bwana alikuwa na upendo na watu wote.
okay.
Na alikuwa na maamuzi ya papo kwa papo, hana muda wa kuanza kufikiria. Yaani jambo likitokea, yani akaamua ni hapo hapo kwamba wewe piga chini, utapiga chini.
Mm. Mm.
Wewe fanya hiki, fanya hiki.
Huna kazi, huna kazi.
Yaani bwana una yaani kwamba atakamtoka na kwamba anasikiliza kwanza maelezo atakayopewa.
Mm.
Mwenye akili yake hapo hapo inachekecha kwamba huyu kazi hana.
Eh? Jibu linakuwa hapo hapo.
Jibu liko pale pale, yaani anachekecha pale pale. Anaona kwamba huyu kazi na akitoa amri
Hamna mambo ya kuunda kamati, kupoteza hela.
mambo ndio kwa mambo ni kupoteza hela. Na kama kiundwa kamati basi jua kule unaenda kunywa maji na karanga.
Eh. Hamna mambo ya masandwich manini.
Hakuna.
Eh.
Wewe ulisikia katika uongozi wake kuna sherehe, sijui sherehe za muungano, sijui sherehe za nini, mambo hayo yalikuwepo?
Ah, ah, sikusikia hiyo.
Hayakuwepo kwa sababu anaona kwamba ni masuala ya kupoteza hela.
Mm.
Hiyo hela ambayo itatumika katika masuala ya muungano bora itolewe iende ikajenge hospitali.
Eh, au sio?
Haya haya, tulia tu mama.
Mimi naitwa Evans Raymond, napatikana hapa Kahama. Mimi mume wangu aligongwa na askari trafiki, askari huyo alikuwa amelewa. Baada ya kumgonga, mkuu wa wilaya alihusika kunisaidia katika usafirishaji. Mume wangu nilivyotoka msibani katika kumuhifadhi, nikaanza kufuatilia nione kama nitapata haki za watoto wangu. Lakini Mheshimiwa Rais, kila nilipokuwa nikienda kila ofisi ninazungushwa na fukuzwa. Mwisho wa siku kesi yangu ikapelekwa mahakamani na huyo askari bila mimi kuwa na taarifa. Nilivyopata taarifa, nikaenda kudai nakala ya hukumu mahakamani. Nikaenda kwanza polisi, nikachukua namba ya faili kesi yangu, nikaenda na pale pale kuja kunipa ile namba ya faili kesi. Nilikuwa nikibezwa sana mpaka niliomba msaada kwa Mheshimiwa RPC kutoka Shinyanga, akawaamrisha wanipe vyote ninavyotakiwa. Nikaandikiwa namba ya kesi na hakimu aliyesikiliza kesi na ilisikilizwa lini na askari alipewa adhabu gani. Baada ya hapo nilipoenda mahakamani nikapewa ile nakala ya hukumu. Nakala ya hukumu ilikuwa imeandikwa Kiingereza. Mheshimiwa Rais, mimi Kiingereza sikijui, hata sikujua wamenihukumu nini, wakati mimi ndiye niliyekuwa mlalamikaji, nimefiwa na mume wangu, nipo nahangaika na watoto wangu. Kesi yangu ilipelekwaje mahakamani bila mimi kujua? Baada ya hapo wakaniambia niende kucredit bima, nikapelekwa bima. Mheshimiwa Rais, nilichokikutana bima, yule askari sio mteja wa bima. Mpaka hapa Askari wanatumia vyeo vyao na kusoma kwao wanatunyanyasa sisi wananchi ambao hatujasoma. Nahangaika sana baba.
Wewe mama umeeleza mume wako aligongwa gari, si ndio? Aligongwa na trafiki.
Huyu alikuwa amelewa, ilikuwa saa
Haya. Aligongewa wapi? Sogea tu hapa mama. Aligongewa wapi?
aligongewa Mongolo
Alafu akafariki.
akawa amefariki. Baada ya kutoka msibani, mimi nikaenda kuomba msaada kwa jinsi atakavyowasaidia watoto, nikaanzia kwa mkuu wa wilaya kwa sababu askari walikuwa wamekataa kumsafirisha.
Haya, mkuu wa wilaya unaifahamu hii issue? Hebu nieleze. Jamani, ninawachelewesha eh? Ninawachelewesha naona. Nimezuia watu magari kule, sio vizuri. Haya, mkuu wa wilaya unaifahamu hiyo issue?
Mheshimiwa Rais, naifahamu issue na huyu mama alipopata hili tatizo alikuja ofisini kwangu na mimi nilisimamia taratibu zilizohusu kusafirisha mwili wa marehemu kupeleka Bukoba, na baada ya hapo nilikuja mama huyu akanieleza juu ya maslahi yake, na mimi nikaandika barua kwa OCD na nikamtaka wakae na uongozi wa polisi wahakikishe kwamba wanajadili juu ya swala la huyu mama, na wakati huo huo nikaendelea.
Ndio. Haya, OCD unaifahamu hiyo issue? Huyo traffic aliyegonga yuko wapi? Unaifahamu? Umekuja juzi tu.
Naifahamu mkuu hii kesi.
Ndio, ehe.
Huyu mama ni kweli mme wake aligongwa na kesi ilipelekwa mahakamani, lakini kitaratibu lazima taratibu za insurance ndo zinamlipa.
Huyo traffic yuko wapi kwanza aliyegonga akiwa amelewa? Haya, sasa RPC yuko wapi?
Alishatolewa utrafiki, alishatolewa utrafiki, yuko hapa hapa Kahama.
Akaenda wapi? Basi msimamishe kwanza kazi ya upolisi. Umenielewa? Ninatoa instruction asimamishwe kazi. Umenielewa?
Nimekuelewa afande.
Halafu mumpeleke kwenye mahakama ya polisi. PGO ndiyo inavyozungumza hivyo. Hawezi akagonga, akaamelewa, halafu ninyi hamjamfungulia mashtaka. Jeshi la polisi. Mnatakiwa mumpeleke mahakama ya kijeshi ya polisi kulingana na PGO kwamba amemgonga, amehatarisha mtu, amemgonga, amekufa. Na matrafiki ndio wanatakiwa kulinda usalama wa watu hao. Kwa hiyo hilo ulisimamie. Umenielewa?
Sawa.
Huyo trafiki alikuwa na cheo gani?
Ni koplo afande.
Basi asimame kazi kuanzia leo.
Na labda kwa upande wako kitu ambacho labda kimoja hiyo ni mambo ambayo utamkumbukia, labda kuna kitu ambacho amekifanya sasa ambacho kinaonekana wewe unakipenda, kimojawapo ni kitu gani?
Eh, babu, kwangu mimi kimojawapo ni elimu.
Elimu.
Alipotoa ile kauli kwamba elimu bure,
Watu wasilipishwe hata mchango mmoja.
watu wasilipe hata mchango mmoja, babu, ile kasaidia watu wote,
Ya bila kujali.
hasa kwa watu ambao ni maskini. Yani hiyo akasaidia kwa watu wote, hasa kwa watu maskini ambao kama sisi, kwa watoto wetu.
Mm, mm,
Maana unapiga mahesabu ya ada sijui nini na nini, lakini mwisho wa siku mtoto unaenda, yani wewe unachogharamia labda ni uniform na madaftari, vingine vinajulikana huko shuleni.
mm, mm. Na mpaka sasa bado inaendelea.
Hiyo mambo nilisikia mwaka jana, nilisikia tetesi kwamba wanataka kuirudisha, lakini baadaye nikamsikia waziri anazungumza kwamba mambo hayo hayapo, elimu itaendelea kubaki vile vile bure.
Mm. Ni kipi kinakujia akilini?
Wewe uliza.
Labda umeingia tu kwa mtandao, labda ni Instagram, Facebook ama popote pale, alafu pap ukakutana either na Magufuli akiongea, video ya Magufuli akiongea ama picha yake, ukikutana nayo hivi una feel nini?
Eh,
Unajisikiaje?
yani na kuna vitu viwili pale ambavyo navyokuwa navifikiri.
Mm,
Yaani cha kwanza nafikiri kama bwana yuko hai, unajua.
mm,
Nikikaa nikikumbuka jinsi ambavyo alivyokuwa anazungumza katika mikutano yake na mambo mbalimbali ambayo anazungumza, yaani unahisi kama bwana bado hajafa.
eh, eh, au sio?
Umeona? Lakini kwa upande mwingine sasa ukija kufikiria kwamba ndo tayari kashakufa
Mm. Na unadha
na hatotokea
okay.
kama huyo bwana.
Naona umenijibu swali langu, ndio hapo nilitaka kukukatisha nikuulize, unadhani kuna mtu anaweza kutokea tena kama Magufuli labda miaka ijayo, ambaye alikuwa anakaa chini Anapiga stori na vilema chini, anakula mahindi barabarani.
Sasa Labda kwenye kijiwe cha kahawa anaenda anapiga story na wewe.
Eh?
Hiyo haiwezi tokea. Labda kipindi tutakuwa tumeshakufa si.
Unadhani Magufuli anaweza kuja kusahaulika kwa labda huu mwaka 2022 ama miaka miwili ijayo?
Sio kweli. Maana Magufuli ili apate kusahaulika inabidi yale ambayo wanatendeka
Mm. Mm.
na yeye yaendelee kutendeka, ili yule ambaye yuko madarakani watu sasa waanze kumsahau yule bwana kule, waanze kumpenda huyu kwa sababu anafanya yale ambayo mheshimiwa alikuwa anafanya.
Mm. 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 Oh.
Sasa ili asipate kusahaulika kiurahisi, kwamba mambo yaende tofauti, kwamba aseme da, usikie wananchi da, angekuwepo mtu fulani singekuwa hivi,
Mm. Kweli kweli.
angekuwepo mtu fulani, yani hivyo tu. Lakini kama sasa mambo yatakuwa hivi, kama ndo kipindi kile kafa, afu kile Ndugai wanaanza kumuongelea wanaanza kuongelea kwamba mambo ya treni za umeme sijui na nini hivyo yani.
Mm. Mm.
Sasa unafikiri kwa system hiyo wewe unaweza ukamsahau
Alafu swali na swali moja.
mambo ya kodi haya, kodi za umeme, unafikiri mambo haya
Umenipeleka huko, imebidi sasa nikuulize hilo swali kuhusiana na hiyo. Wakati Magufuli yupo tuliona maendeleo ya treni, reli ya mini ilikuwa ya umeme inatengenezwa, alafu na alikuwa vinaendelea, na pia tukaona ile daraja la huko Mwanza pia likiwa linaendelea na sehemu nyingi zikiwa zinaendelea. Kipindi fulani ilikuja wakasema ile stage ya ile ya mwendo kasi na ya mabasi nadhani Ubungo iliyohamishiwa wapi Kimara, wakasema ile ni mbaya italeta jam mambo kibao, lakini mwisho wa siku ikaendelea. Lakini pia ikakuja kuhusiana na bwawa la umeme na ikakuja na hiyo SGR, wakasema kwamba katika vitu ambavyo vitachelewa itachelewa hiyo bwawa la umeme. Lakini wakati Magufuli yupo tuliona vitu vikifanya kazi kwa mbio, kwa bila kustop, na vyote vilikuwa vikiendelea, yani kwa pamoja, yani si kwamba hiki kinafanyika kikisubiri hiki, ila yote yalikuwa yanafanyika kwa wakati mmoja na yakiendelea. Sasa hawa wanasema kwamba itachelewa kwa sababu kuna hasara iliingia. Je, wewe inakuwaje? Unaonaje hapo?
Hiyo babu ni michongo na mipango watu kutengeneza mazingira ya kula hela tu.
Au sio? Kwa hiyo hamna lolote yani.
Yaani hamna lolote. Yaani kwa sababu wewe mwenyewe jiulize. Mfano tuanze kwanza rudi kwanza kwenye stendi kuu hii ya Mbezi.
Mm. Ni Mbezi ya.
Stendi imejengwa, umeona, mpaka imekamilika.
Okay. Mm. Mm.
Hakutokea mtu yoyote kuhusu kumshauri yule bwana kwamba stendi kuna kujenga itasababisha foleni.
Mm. Mm.
Na ndio maana leo hii kajenga barabara 8, 4 kwenda 4 kurudi.
Mm. Aliacha amesha, kwa hiyo alikuwa ameshaacha huo mpango, ameshautengeneza akijua hazitaleta foleni.
Kwa sababu yeye mwenyewe alijua. Ehe. Ajua kwamba hapa foleni haiwezi kuwepo.
Mhm. Mhm.
Lakini sasa watu ndio hiyo kwamba kusema kwamba hii itasababisha foleni, lakini ndio tayari ishajengwa.
Mm.
Kwa hiyo ni kwamba unakuta kwamba ni mazingira ya watu kutaka kujipigia hela.
Mm. Mm. Oh, ni upigaji ulikuwa unaita.
Baadaye mpaka saa hizi so yani ni upigaji mpaka leo hii mpaka sasa unavyoongea hapo unaendelea.
Okay, uh-huh.
Na kuna taarifa ambayo nilisikia, kuna amani ambayo niliiona ya daraja la Ubungo hili la nani, flyover Ubungo, kwamba imejengwa tofauti.
Mm. Eh. Uh-huh.
Umeona bwana, ile ramani ambayo inaonyesha ikaonyesha kwamba ile flyover ina roundabout juu.
Mm. Mm. Mm.
Sasa yeye ikaamua kutengeneza kivingine.
Tofauti.
Sasa tofauti.
Mm.
Sasa nikajiuliza kwamba wakati anajenga nyinyi mlikuwa wapi? Na msema kwamba tufuate ramani inavyosema.
Alafu hakuna
Na toka lini flyover
daraja lolote kubwa likajengwa lina roundabout juu, kwa sababu hiyo maana ya kujenga hilo daraja ni kuepusha roundabout zisizotakikana zinazosababisha jamu, foleni.
ikawa na roundabout juu? Si ndio mwenyewe kashangaa. Foleni,
So ndio maana inajengwa hiyo kwamba magari yapite direct bila kusimama.
Mm.
Sasa unataka round up.
Sasa wewe unaona sasa hivi ukienda nani kama kuna foleni,
Mhm. Mm.
wewe labda utakwenda kwenye mataa matatu, lakini pale kipande cha Ubungo kile foleni hakuna,
Ni mafuta.
ni mafuta tu.
Sasa unaona hiyo foleni inatoka wapi sasa?
Kwenye swala la leo, kwenye yule bwana yeye alipiga mahesabu yake, akaona mradi wa bandari ya MPZ,
Mm. Eh.
huu mradi wake ni mgumu.
Okay.
Wameingia wale jamaa wanasema kwamba wataingia mkataba, umeona, wa miaka 30 kwamba wajenge bandari
Mm. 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 Mm.
wa China, wajenge bandari Bagamoyo.
Mm. Mm.
Hiyo bandari hawatolipia kodi, hatakuwepo mfanyakazi yoyote wa Tanzania,
Mm. Mm. Ah.
umeelewa?
Mm.
Na zile bandari zote, yani bandari ya Tanga, bandari ya Dar es Salaam na bandari ya Mtwara,
Mm. Mm. Mm.
zote zife, ibaki nafanya kazi bandari moja tu. Yule bwana akaona ujinga, mkataba wao akauvunja, ndio akaleta habari za nini na treni ya umeme.
Mhm. Okay. Mm.
Mambo yameenda yameenda yameenda. Sasa baada ya kufa
Mm.
ndo tunasikia kwamba mradi umerudishwa.
Kwa sababu mtu hawezi kujitetea, alishakufa.
Kwa hiyo tunasema kwamba siku anafufuka huyo ataondoka na vichwa vya watu.
Hivi kwa mfano amefufuka amerudi hivi, anasema hakufa, kumbe yuko hai, alafu anatakiwa kupigiwa kura, utampigia?
Nisimpigie mchezo. Kama alienda kumpigia nisimtarajie kumpigia baba.
Eh?
Ah, msimu yote miwili Magufuli nimempigia kula.
Eh, kweli. We chama,
Mimi sio chama, mimi nani? Mi mkude.
we mkude. Ah, bongo bongo bongo.
Umeona bwana?
Ndiyo.
Sasa yani cha kwanza mimi mama alichokuja kunivuruga ni pale tu alipompa waziri wa fedha huyu bwana kula hela huyu.
Mm. Zakayo.
Yeye huyo.
Ehe.
Maana mzee mwenye nyumba kabisa alimuona, akaona bwana usio mtu mzuri, huyu mzee wa hela,
Eh, akamchomoa
akaamua kumchomoa. Sasa mwisho wa siku tena nashangaa anakuja kurudishwa, na ndio alivyorudishwa tu ndio akaanza mambo hayo, sijui tozo za kwenye simu, kutoa hela tozo zinapandishwa eh?
na hawa wengine eh. Na unazungumziaje kuhusiana na January Makamba pamoja na mwenzake nani huyu Nape pamoja na Ridhiwani Kikwete?
Kwa Nape ni sawa
Nape kurudishwa sawa.
eh, lakini kwa Ridhiwani ni michongo
Ehe, ni michongwe.
ile michongo.
Ni hatari Bongo, watu wataishi.